Allah anasamehe makosa. Wa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, kwenye Suratu Zumar Allah amemwambia Mtume atwambie, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kufanya dhulma, mmezifanyia fujo nafsi zenu kwa kufanya maovu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe kila aina ya dhambi, mauaji, ushirikina, lakini uwahi mapema hapa duniani. Hasa kwa nini hawaitumii hiyo fursa? Bado inawezekana, ndo kinachoulizwa. Allah anasamehe, kwa nini wasitumie hiyo fursa wakamwomba msamaha yakaisha? Ndiyo ushakosea, basi unakomaa mpaka ufe na makosa yako, wakati fursa ipo, dakika mbili tatu, madamu uhai, zitumie vizuri. Kwa nini hawafanyi hivyo? Hali ya kuwa wallahu ghafuru rahim, Allah anasamehe na ni mwenye rehema. Yaghfiru lahum, Allah anawasamehe viumbe wake kwa makosa wanayokosea. Wayarhamuhum, alafu Allah ni mwenye rehema, anawarehemu, anawatoa kwenye maafa, anawapeleka kwenye mafanikio, lakini hawataki. Intabu, ikiwa watatubia, lakini fursa ndo hiyo ishapewa, hawatubii. Kwa nini? Watubie, waombe msamaha, hayo waliokushakosea yasamehewe. Hawataki, wanakomaa tu na makosa yao mpaka wanakufa nayo. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, wa fi hadha al-istifhami, kwenye suala hili alilouliza Allah hapa, afala yatubun, kwenye suala hili taajibun min israrihim ala al-kufri, ni lugha inayomfanya mwenye akili ataajabu. Mtu kakosea, keshafahamishwa kosa lake, keshapewa njia ya kuweza kusawazisha, bado anang'ang'ania tu kuishi kwenye kosa. Ndo maana yake hilo swali. Hivi kwa nini hawa watu hawataki kutubia na wakajirekebisha kwa kuomba msamaha? Mpaka wanakufa vibaya, wanakwenda kubaya. Kwa hiyo mtu mwenye akili anashangaa, kwa binadamu aliyepewa akili timamu anafikia kiwango hichi. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun. Aya ifuatayo Allah anasema hakuwa Isa mwana wa Maryamu isipokuwa ni mtume tu miongoni mwa mitume wa Allah, katumwa kama walivyotumwa wengine. Mal masihu ibn Maryama, hakuwa huyu Masihi mwana wa Maryamu illa rasulun, isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshakuja mitume wengi tu walokuja kufanya kazi kama anayoifanya yeye. Mal masihu illa rasulun karrusulil khaliya, hakuwa huyu Masihi Isa mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume kama mitume waliokuja kabla yake. Alladhina taqaddamuhu, ambao wamemtangulia, walikuja na kazi ya utume kabla yake yeye. Khassahu Allahu ta'ala bibadhi alayati albahira, Allah amempa specially Isa miujiza ya wazi wazi ya kuthibitisha utume wake. Kapewa miujiza kama ambavyo mitume kabla yake wengi wamepewa miujiza. Idhharan lisidqihi, miujiza aliyopewa aliyokuja nayo ni kudhihirisha ule utume wake, ukweli wa utume wake. Basi yote hayo aliyofanya Allah. Kazaliwa bila baba sahihi, mama yake ni Maryam binti Imrani sahihi. Allah kafanya hivyo kwa zama hizo kwa sababu maalum, ithibiti huyu kweli ni mtume katika mitume wa Allah. Kama khassa bi baadhi rusuli, kama alivyowapa specially maksusi baadhi ya mitume miujiza yao. Fa in ahya almauta ala yadihi, Isa alikuwa anafufua watu waliokufa na anaongea nao na watu wanasikia. Ni muujiza katika miujiza aliyopewa. Sasa kufanya hivyo si ushahidi wa kuwa yeye Mungu, kawezeshwa na huyo Mungu afanye hivi kwa hikma maalum. Faqad ahya al-asa.
Fi yadi Musa, kama ni muujiza Allah ameihuisha fimbo iliyokuwa kavu, anatembelea siku nyingi, akaipa uhai ikawa nyoka. Je, na Musa naye Mungu, kwa sababu kaumba kwenye jiti akatoa nyoka. Allah ndo kafanya vile, iwe ni muujiza usaidie ukweli wa yale anayoyasema mbele ya watu. Waja'alat hayatan tasa, fimbo ya mti mkavu aliokuwa nayo Musa, Allah kaijalia ni nyoka aliye hai anatembea. Wa huwa ajab, na hili ni jambo linalostaajabisha zaidi kuliko alilolifanya Isa. Wa in khuliqa min ghairi abin, kama kinashangaza kitendo cha kuzaliwa bila ya baba, faqad khuliqa Adamu min ghairi abin wala ummin. Mbona hawamwiti na Adam ni mwana wa Mungu? Kwa sababu yeye kaja hana baba hana mama, alistahiki zaidi yeye aambiwe ndo mtoto halali au halisi pekee wa Mungu. Wanasema Isa ndo mwana pekee wa Mungu. Mungu ana mwana mmoja tu peke yake ni Isa. Kwa nini na Adam naye asiwe mwana wa Mungu? Binadamu kapewa akili, lakini hatumii akili yake vizuri mpaka anaangamia. Wa huwa aghrabu, na jambo hili la kuumbwa kwa Adam ni geni zaidi kuliko kuzaliwa mtoto bila ya baba kwa uwezo wa Allah. Kwa nini na Adam naye asiwe mtoto wa Mungu? Wa kullu dhalika, yote haya kwa ujumla wake, min jinabihi azza wa jalla, yanatokana kwenye upande wake, kwenye uwezo wake Allah mwenye nguvu na utukufu. Wa innama Musa wa Isa, hakika ya Musa na Isa, madhahiru shuunihi wa afalihi, miujiza aliyowapa viumbe wake hawa Musa na Isa ni vilivyo wazi zaidi, vitu vinavyoonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengi keshayafanya. Swale yeye katolewa ngamia kwenye jiwe, jiwe tangu lini likazaa? Kwenye jiwe watu wamelizoea, lipo miaka mingi, likazaa ngamia. Na ngamia katoka mtu mzima tayari ana mimba, kazaa mtoto wanamuona na wakawa wanakunywa maziwa yake. Ngamia kazaliwa kwenye jiwe. Haya, na huyu naye ngamia wa Mungu. Mungu kazaa ngamia, na hapo watasema watu hawapimi. Kwa hiyo hoja wanazozitumia kusema wanayoyasema si hoja sahihi. Ukweli upo, lakini wanaukataa, na mpaka kwenye vitabu vyao ukweli upo. Kwa hiyo malmasihu ibn Maryam illa rasulun, si chochote Isa mwana wa Maryam zaidi ya kuwa yeye ni mtume katika mitume wa Allah. Qad khalat min qablihi rusulu, mbona kabla yake walishakuja mitume wengi tu. Kama ni miujiza, mbona na mitume wengine wamepewa miujiza? Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake Isa ni mwanamke aliyenyooka, alikuwa ni mkweli kwenye imani na ibada. Mubalighatun fi sidqi, alikuwa na kiwango cha juu cha kusadikisha, alikuwa ni mtiifu kama alivyosifiwa kwenye suratu Tahrim, wa kanat minal qanitin, qunut ni taa endelevu. Alikuwa ni mwanamke kwenye mambo ya ibada, mtiifu mno kwa Mola wake. Alikuwa mama yake Isa kanyooka, akida yake ya sawa, mchapa ibada sana, na ikhlasi alikuwa nayo kwenye masala ya ibada kwa Mola wake. Lakini Isa na mama yake msiwaweke kwenye hisa za uungu. Kana yakulani taama, hawa ni viumbe wawili walikuwa wanakula chakula. Isa na mama yake, kana walikuwa wawili hawa, yakulani taama, wanakula chakula, wanapiga msosi kama kawaida. Hasa Mungu hali hawa walikuwa wanakula, yani annahu makhluqun, anamaanisha Allah huyu ni kiumbe kama viumbe wengine tu, anaishi kwa kutegemea chakula, anasikia njaa, anatafuta chakula, anakula, anasikia maumivu, na ndio maana alipokamatwa akataka kusulubiwa, kaomba msaada kwa Allah, ikiwezekana adhabu hii niepushie, Allah akamjibu, akamwepushia adhabu ile. Kana makhluq wa innama innahu makhluqun, hakika Isa ni makhluq, ni kiumbe, kasairi almakhluqin, kama viumbe wengine tu. Murakabun ala idhamin wa lahmin, mwili wake ni mwili wa binadamu wa kawaida, ana nyama, ana mifupa. Wa iraqin, ana mishipa, au uruqin, ana mishipa mwilini. Wa asabin, ana viungo. Wa fihi isharatun latifatun ila anna man yaakulu ta'ama la budda an yakuna fi hajatin ila ikhraji. Lugha aliyoitumia Allah ya kutumia neno moja tu, walikuwa wakila chakula, anasema shekhe, ni ishara ya kuonyesha kwamba anna man yaakulu ta'ama, kiumbe yoyote yule anayekula chakula, awe binadamu awe mnyama, la budda an yakuna fi hajatin ila ikhraji, hapana budi lazima atahitaji kutoa mabaki ya chakula hicho. Nafuga punda, farasi, ng'ombe, ngamia, kuku, naona wanavyokula, halafu wanatoa haja yake wakati wote bana. Lakini binadamu yeye ana nidhamu, humuoni akitoa haja, kastiriwa, anajipanga. Lakini walikuwa wanakula chakula, na yale yanayomfika mwenye kula chakula wao yalikuwa yanawafika pia, wanakula na wanaenda haja. Waman yakun hadha haluhu, na yoyote ambaye hali yake ndo hii, ana udhaifu wa kusikia njaa akatafuta chakula, halafu chakula kikishameng'enywa atahitaji kutoa mabaki. Fakaifa yudal, itakuwa ni uadilifu gani mmefanya? Mutamlinganishaje kiumbe kama huyu? Au kaifa yutawahamu annahu ilahu, inakuja kujaje mutuhumu uungu kwa kiumbe mwenye sifa kama hizi? Anajisikia njaa, anakula chakula, alafu anahitaji kwenda haja, vipi mtamwita Mungu? Hamtumii akili. Unzur, aya inamalizia kwa kusema angalia we mwenye akili. Unzur, angalia na zingatia vizuri, kaifa nubayinu lahumul ayati, namna tunavyowafafanulia aya. Yani tunaweka kila kitu wazi wazi kwa viumbe wenye akili. Unzur, angalia, kaifa nubayinu lahum, vipi tunavyowabainishia, tunavyowachanganulia alayati, aya zetu. Taajibu min hali alladhina, hii ni lugha ya kustaajabisha. Unapaswa uwashangae au uishangae hali ya watu ambao yaddauna uluhiyatihi, wanadai uungu wa Isa. Isa kama mwanadamu mwenye madhaifu yale yale ya kibinadamu, wanamdaia uungu, yani wamempaisha kupita kiasi. Huwa wa ummuhu, yeye na mama yake pia wamewaita miungu. Yani maana yake Allah anasema unzur, angalia weye mwenye akili yako sawa sawa. Kaifa nuwaddihu lahum, vipi tunavyowawekea wazi alayati albahira, aya zetu zilizonyooka zinazoelimisha, ala butlani ma'taqaduhu, zinabainisha ubatili wa itikadi wanayoitakidi. Si itikadi halali kusema huyu ndo Mungu mkuu na muokozi wetu. Atakuokoa vipi? We huna akili. Njia ya uokovu ipo, huitaki, unaenda kujizonga. Angalia tunavyowafafanulia aya. Thumma nzur, halafu uangalie pia anna yufakun, vipi wanaendelea kupotoshwa. Aya ziko wazi zinaeleweka, lakini bado wanapotoshwa tu, wanang'ang'ania kitu feki, kitu halisi wanakiacha kama kilivyo, hawakioni. Kaifa yusrafuna, vipi wanavyopotoshwa, wanavyogeuzwa, anistimai lhaqi, wasisikilize ukweli au wasisikilize haki, wataamulihi, na kuizingatia, baada hadha albayani, baada ya ufafanuzi wote tuliofafanua huu, maa annahu awdahu min ash-shamsi fi rabi'ati nahari. Hoja tulizozitoa hapa za kumsimulia kiumbe huyu ziko wazi kama jua la mchana. Huhitaji kuuliza sasa hivi mchana au usiku, madam jua lipo, we unajua tu typically huu mchana.
Kwa hiyo na hoja zilizofafanuliwa kuhusu Isa, mtu yeyote mwenye akili salama anafahamu Isa ni nani. Lakini bado angalia walivyokuwa makundi kwa makundi, wanaendelea kupotoshwa. Ukweli upo, hawaufahamu. Qul, sema ewe Mtume, anaambiwa sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema uwaulize hawa watu, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi na akili zenu munaabudia kisichokuwa Mola muumba, munaabudia kisichokuwa Allah, ma la yamliku lakum darran wala nafa, munaabudia vitu badala ya kumwabudia Mola wa kweli, munaabudia vitu ambavyo havimiliki kwenu madhara wala manufaa. Yani kwa mwenye kuabudu sanamu kwa mfano, au anayemwabudu huyo Yesu, au anayemwabudu sharifu, tena akaenda muomba wakati keshakufa kaburini, anaenda kupeleka maombi yake kwa sharifu pale, halafu mwenyewe anaamini sharifu ananisikia, halafu yeye ndo ananiombea kwa Mungu. Yani mwenyewe direct kumuomba Mungu wake anaona kama kuna vikwazo, haiwezekani, lazima atafute sababu hivi, nikaombe hapa halafu hapa ndo paniombee nipate. Wewe unajidhalilisha kiasi gani? Kwa hiyo waambie watu, ataabuduna, hivyo nyinyi munaabudia min dunillahi, kisichokuwa Allah, yani yule anayestahiki kuabudiwa hamumuabudii, mnakwenda kuabudia vitu vingine, ma la yamliku lakum, vitu ambavyo havimiliki kwenu dharran wala nafa, havimiliki dhara wala havimiliki manufaa. Kumiliki dhara ni kupi? Ukipatwa na madhara wewe, hicho unachokwenda kukiomba, unachokwenda kukiabudu hakiwezi kukuondolea hilo dhara, lakini bado unang'ang'ania tu kwenda kuomba. Kama unataka manufaa, hayo manufaa unayoyataka ukenda kuomba, hapo unapokwenda kuomba hapana uwezo wa kukuletea manufaa hayo. Mtu anaenda kuomba mtoto mzimni, anaenda tu kujitisha mwenyewe kwenye mawe mawe huko mapangoni, ambia hapa ukiomba kitu kinakuwa. Anaamini yupo pale wa kumjibu maombi yake. Mtoto ni kazi ya uumbaji na muumba ni mmoja tu. Kwa nini usimkabili muumba, upite njia za panya hizi chochoroni ukaombe kitu mahala pasipopatikanwa hicho kitu, wakati panapopatikana hicho kitu papo hupataki. Unataka jambo la manufaa zuri, lakini unaenda kuomba mahala sipo, na ushapatwa na tatizo dhara kubwa, lakini unaenda kutaka msaada uondolewe mahala hapana uwezo wa kukuondolea. Pale panapostahiki hupafahamu. We una akili timamu? Kwa hiyo Mtume anaambiwa atuambie, qul, sema ewe Mtume, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi watu munaabudia badala ya Allah, ma la yamliku lakum dharra, munaabudia vitu ambavyo havimiliki madhara kwenu. Kama mmedhurika haviwezi kukuondolea hayo madhara. Wala nafaa, au kama kuna manufaa mnayatafuta mnakwenda kuyaomba mahala ambapo hapana uwezo wa kukupatieni hayo manufaa. Yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, atuwajihuna ibadatikum ila man, munapeleka ibada zenu kumuabudia yule ambaye la yaqdiru lakum ala naf'i, hana uwezo wa kukunufaisheni. Mnamuomba, mnamuabudu ambaye uwezo wa kukunufaisheni, uwezo wa kukupatieni manufaa hana, wadhur, wala uwezo wa kukuondoleeni madhara hana. Hivi nyinyi mna akili sawa sawa? Wallahu, ilhali ya kuwa Allah huwa samiul alim, ndo mwenye uwezo wa hayo na anakusikieni na anajua haya mnayoyafanya. Mnakwenda kuabudu mahala pasipostahiki, wakati anayestahiki kuabudiwa anakusikieni na anakuoneni. Yani mnamuacha mwenye kazi yake na anakuoneni mnapokwenda kuitaka hiyo kazi mahala pasipostahiki. Mnajipenda kweli?
Akili zenu ziko sawasawa? Yani Allahu samiu liaqwalikum, maneno yenu mnayoyasema mizimuni, mapangoni na kwengineko, Allah anayasikia yote na anajua haya yanastahiki yaletwe kwangu, siletewi, yanapelekwa kwa hala ambako mimi nachukia. Alalimu biahwalikum, Allah anajua hali zenu. Kama una madhara, Allah anakujua madhara yako. Basi hata kunong'ona naye unashindwa, ukamuomba akuondolee madhara. Kama una shida, una haja, Allah anajua shida yako na haja yako, unashindwa kunong'ona naye akakupatia unachokihitaji, na yeye ndo mwenye uwezo wa hilo. Anakusikia Allah uko unakokwenda kuongea yako, na anakuona na anakujua kwenye unayoyafanya. Kwa nini unamdharau anayestahiki, halafu unapeleka ile heshima yake mahala ambapo yeye anachukia? Hapastahiki kupeleka hiyo heshima. Watadhammanat al-aya, aya hii inadhamini, inakusudia, ina malengo al-inkaru alayhim, ya kuwakataza kitu wanachokifanya hakiridhishi, hakipendezi, kibaya. Kwa nini usimwabudu anayestahiki kuabudiwa, ukaabudu pango, mzimu, jini, binadamu mwenzio, maiti? Kwa nini ufanye hivyo? Hujamfahamu vile muumba wako na huzijui haki zake kwako, mpaka sasa hujafahamu. Maana yake ni katazo. Aya hiyo ni katazo. Anaulizwa Mtume au anatumwa atufikishie. Kul, sema ewe Muhammad, waambie watu, ataabuduna min duni llahi, kwa nini mnaabudia visivyokuwa Allah? Tena mnavyoviabudia ma ni vitu ambavyo la yamliku lakum darran wala nafaa, havimiliki kwenu madhara wala manufaa. Wakati mnapoviabudu hivyo, wallahu huwa samiul alim, Allah anayestahiki kufanyiwa hivyo yupo, anasikia mnayosema na anajua mnayoyafanya. Kwa nini mvunje heshima ya Mola wenu aliyekuumbeni kizani matumboni kwa mama zenu, hammiliki chochote? Tena ulipokuwa unatengenezwa tumboni, hajaja baba wala mama kuongeza mshipa wa hisia, wa fahamu, wa nini, wa jicho, wa sikio. Sana mama alikuwa analia maumivu tu na anakula udongo. Ah, leo kanipiga mtundu, basi hajui kinachofanyika. Aliyekuvumbua huko ukashafika hapa humjui tena, unakwenda kutambua vitu ambavyo umevikuta. Huo unakuwa ni ujinga. Wallahu huwa samiul alim, mnafanya ujinga hali ya kuwa Allah anasikia na anajua. Samiu liaqwalikum alalimu biahwalikum, anasikia maneno yenu na anajua hali zenu mulizo nazo. Watadhammanat alaya, aya hii inadhamini au inakusudia alinkaru alaihim, ni makatazo, wanakatazwa watu wasifanye hivyo. Haithu abadu man huwa muttasifun bilajzi, watu wanakwenda kumwabudu yule ambaye sifa zake ni kushindwa, sifa zake ni kutokuweza. Anakwenda kuabudiwa ambaye hawezi lolote. An daf'i dharrin, hawezi kuondosha madhara, au jalbi naf'in, au kuleta manufaa. Popote utapokwenda, kwa jini, kwa binadamu, hawezi kukupatia manufaa wala hawezi kukuondolea madhara. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya ifuatayo kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru, hawajapatia wale wanaosema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika ya Allah ndo huyu Masihi mwana wa Maryam. Kwa hiyo unayemwabudu Allah utalinganiwa utoke kumwabudu Allah. Kama unataka salama, unataka uokovu, umwabudu Yesu. Na wewe una akili yako timamu. Kuna watu wanasema Allah ndo huyu Isa mwana wa Maryam, kwa hiyo Yesu ndo Allah. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa umwabudu Yesu, ndo muokozi.
Waqala almasihu, hali ya kuwa huyo Masihi Isa mwenyewe kasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ndo bwana wangu na bwana wenu, ndiye anastahiki kuabudiwa. Innahu man yushrik billahi, hakika ya yoyote anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, mtu huyo Allah keshamuharamishia pepo. Katika ulimwengu ujao haendi peponi, na kama haendi peponi, wa ma'wahu naru, mafikio yake yatakuwa ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na watakaoondoka duniani wamedhulumu nafsi zao, baada ya kuondoka hapa huko wanakokwenda hawatowapata wa kuwanusuru. Ukishaambiwa unaenda motoni, humpati wa kuja kukutetea akakusalimisha na adhabu hiyo. Laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru wale wanaosema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja kati ya nafsi tatu za uungu. Wenye itikadi ya utatu wamekufuru. Wama min ilahin illa ilahun wahidun, hakuna yoyote yule anayestahiki kuwa ni Mungu ila Mungu ni mmoja tu, hapana Mungu mwingine zaidi ya huyo. La ilaha illa hu. Wa in lam yantahu amma yaqulun, kama hawatakoma na maneno yao haya wanayoyasema, wasipoyaacha haya, la yamassanna alladhina kafaru minhum, itawapata wale wanaokataa ujumbe huu katika wao adhabun alimun, adhabu inayouma. Ujumbe ndo message ishafika hii. Wakiikataa hii, wakiondoka na matatizo yao, watapatwa na adhabu inayouma. Afala yatubuna ila Allahi, kwa nini wasitubie kwa Allah? Wayastaghfirunahu, kwa nini wasimuombe msamaha? Kukosea ndiyo washakosea, kwa nini wasijirekebishe? Basi watubu, waachane na makosa haya, halafu waombe msamaha, waendeleze kufanya mema. Wallahu ghafurur rahim, na Allah hana shida na hilo kwamba umekosea huko nyuma. Tubu kwa kuacha hayo makosa, omba msamaha kwa kilichofanyika, halafu endelea kufanya vyema. Allah anasamehe, unaondoka vizuri, huna uhasama naye. Kwa nini usitubie? Na Allah anakubali toba, anakubali kusamehe. Mal masihu ibn Maryama illa rasul, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, na kabla yake wameshakuja mitume wengi. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake alikuwa amenyooka sawa sawa kwenye akida na ibada, ni mtu wa kheri. Kana yakulani taama, hawa walikuwa ni viumbe wanaokula chakula. Unzur kaifa nubayinu lahumul ayati, angalia tunavyowafafanulia aya. Yani hakuna kisichoeleweka hapo, aya ziko wazi kabisa. Thumma nzur, halafu angalia, anna yufakun, vipi wanaendelea kupotoshwa. Haki iko huku hawaitaki, bado wanang'ang'ania batili tu. Qul, sema ewe Mtume, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi mnaabudia kisichokuwa Allah. Ma, mnaabudia vitu ambavyo la yamliku lakum darran wala nafaa, hakimiliki kwenu madhara wala manufaa, hakiwezi kuwaondolea madhara wala hakiwezi kuwapatia manufaa, hicho mnachokiabudia mkimwacha Allah. Wallahu huwa samiul alim, hali ya kuwa Allah yupo ndiye aliyewaumba, anasikia msemayo na anajua mfanyayo. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.